Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Bwana, lile sakata la mwanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM bado limeendelea kugonga vichwa vya watu baada ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini, ambapo imesema inatarajia kufanya uchunguzi huru muda wowote kuanzia sasa kufuatia kifo cha binti huyo Nusra Hassani Abdalla ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu cha Dodoma, kutokana na kupishana kwa taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Martha Mwaimu, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kufanya uchunguzi wa kifo cha marehemu Bi Nusra Hassan. Sanjari na hilo, tume hiyo imebainisha kuwa imekuwa na utaratibu wa kufanya uchunguzi pale inapobaini kuwepo kwa malalamiko ya uvunjifu wa haki za binadamu. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Katika kipindi cha karibu wiki mbili hivi, tume imeona katika vyombo vya habari taarifa ya ajali ya gari iliyomhusu naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, iliyotokea katika jiji la Dodoma na kuthibitishwa na jeshi la polisi. Kwa niaba ya tume, tunapenda kumpa pole Mheshimiwa naibu waziri kutokana na madhara aliyoyapata katika ajali hiyo, na Mwenyezi Mungu aendelee kumponya na kumpa afya njema. Tume pia imeona kupitia vyombo vya mbalimbali vya habari hususan mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Nusura Hassan Abdalla aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo hicho. Kwa mujibu wa taarifa, imedaiwa kuwa Bi Nusura Hassan Abdalla alifariki katika hospitali ya Faraja huko Himo mkoani Kilimanjaro. Kwa hali yoyote ile, taarifa za kifo cha mwanafunzi huyo ni za kusikitisha kwa kuwa kifo hicho, iwe kwa sababu yoyote ile, kimekatisha ndoto ya maisha yake na haki yake ya kupata elimu ya juu. Tume inaungana na wazazi wa marehemu, uongozi wa jumuiya uongozi na jumuiya ya Chuo Kikuu Dodoma, ndugu jamaa na marafiki katika kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko la amani. Wakati tukimwombea Nusura kwa Mwenyezi Mungu amrehemu na kumwombea Mheshimiwa Naibu Waziri apone haraka, kumekuwa na taarifa katika vyombo vya habari zikihusisha ajali ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kifo cha Bi Nusura Abdalla. Kumekuwepo na taarifa katika vyombo hivyo ambavyo kwa tafsiri yake zinaonekana kukinzana. Taarifa hizo zimekaririwa kutoka katika jeshi la polisi, Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro na taarifa za wananchi kupitia mitandao ya kijamii. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inatambua kuhusu kuwepo kwa vyombo vinavyoshughulikia masuala ya haki jinai, hususan Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo katika mazingira ya kawaida vyombo hivyo vinahusika kulishughulikia suala hili. Kwa kutambua hilo, tume inavipa heshima kubwa sana vyombo hivyo katika utekelezaji wa majukumu yake na kazi kubwa ambayo vinafanya. Hata hivyo, kunapotokea mashaka kutoka kwa wananchi kuhusu jambo lolote, linaloashiria uvunjwaji wa haki za binadamu au mashaka ya haki kutotendeka, tume inayo mamlaka ya kufanya uchunguzi juu ya jambo hilo kwa mujibu wa katiba na sheria ya tume, kwa kuwa inalo jukumu la kutetea na kulinda haki za binadamu nchini. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 kidogo cha kwanza cha sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391, tume inayo mamlaka ya kuanzisha uchunguzi wake yenyewe juu ya mamlaka ya malalamiko yanayoashiria uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora pasipo kusubiri. Kwa muktadha huo, tume imeazimia kufanya uchunguzi wake huru kwa madhumuni ya kubaini ukweli kuhusu matukio hayo.